Kwa neema ya Mungu nikuletee neno la Mungu, kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12, tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Neno la Mungu nasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende paka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliopata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More. Na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema yake. Na alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliita jina la Bwana. Naye Abrahamu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini. Watu wote waseme amen. Sema kwa sauti amen. Tuna habari ya hapa ni Abraham ambaye baadaye aliitwa Ibrahim. Katika story ya Ibrahim kuna mambo mengi sana tunaweza kujifunza hapo. Lakini asubuhi ya leo nataka tuangalie sehemu ndogo tu ya msingi wa wito wa Abraham na matokeo ya kule alikoenda. Abraham, Mungu anamtokea wakiwa wako katika familia zinazoabudu miungu, katika jamii za giza. Lakini Abrahamu akapata neema, Mungu akamtokea na anamwambia, toka kwenye mji wa baba yako na mama yako, toka katika jamii hii, nenda katika nchi ambayo nimekukusudia. Abraham bila kujua ni wapi anapoenda, atapata nini huko anakoenda, lakini kwa sababu alimwamini Mungu, Abraham akaamua kutii. Abraham akaamua kumtii Mungu na kutii sauti yake. Anaacha baba yake, anaacha dini yake, anaacha imani yake, anaacha madhabahu ya baba yake, anaacha ndugu zake, anaacha mahali alipopazoea, anaamua kwenda mahali ambapo hapajui, na anaenda mahali ambapo hajui atafanya nini. Lakini kwa sababu Ibrahim alimwamini Mungu, akaamua kwenda na sauti ya Mungu. Jamani, amen. Akaamua kwenda na sauti ya Mungu.
Akaamua kwenda mahali pasipojulikana, lakini kama Mungu anaenda naye itajulikana huko. Na ni kweli akafika katika jangwa, na Mungu anamwambia ukae hapa, hii nchi yote nimekupa, na kila atakaye kubariki Abrahamu mimi nimembariki, na kila atakaye kulaani mimi Mungu nimemlaani, lakini nitakubariki katika hii nchi. Na ni kweli tukiangalia historia ya Abrahamu, Mungu akambariki si kwa sababu Kanaani ilikuwa nchi yenye rutuba, lakini Mungu amembariki kwa sababu alikuwa mtiifu kwenye sauti ya Mungu. Jamani, amen. Sauti ya Mungu inaweza kumbariki mtu hata kama yuko jangwani. Sauti inaweza ikamuinua mtu hata kama yuko kwenye nchi ambayo haina maji wala haina mvua. Tena alipoingia kwenye ile nchi alikuta Wakanaani wamezungukwa na mataifa ambayo yako kinyume na Mungu, ikiwemo Ai. Lakini bado Mungu anamwambia, kwa sababu umeitii sauti yangu, hata katikati ya jangwa na katikati ya nchi ambayo imezungukwa na maadui, bado mimi Mungu nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu anayebariki kwa watu walio watiifu katika sauti yake. Kuna mahali hata leo Mungu anakuita. Kuna mahali Mungu anataka kukupeleka. Lakini tuna mashaka kwamba nikienda itakuwaje? Nitakula nini? Nitakunywa nini? Na kesho yangu itakuwaje? Na kwa sababu ya mashaka watu walio nayo yamewafanya kwamba Mungu hajabadilisha maisha yao. Si kwa sababu hawezi, lakini ni kwa sababu ya mashaka ndani ya mioyo yao. Hakuna adui mbaya kwenye maisha ya mtu kama mashaka. Hakuna adui mbaya kwenye safari ya mtu kama kusitasita. Hakuna adui mbaya kwenye hatima ya mtu kama mtu ambaye ana kauli mbili mbili, ana maamuzi ya aina mbili mbili. Ni mtu wa kujiuliza. Huwezi kubarikiwa, huwezi kufika popote kama maisha yako yamejawa na njia mbili mbili. Huwezi. Huwezi. Tunaiona safari yao kule mbele. Kuna mtu anaitwa Lutu. Lutu hakuitwa na Mungu. Wakati Mungu anamtokea Ibrahim hakumuita. Ukisoma ile mistari pale, Biblia inasema Lutu akaamua kwenda naye. Na Lutu alipoamua kwenda naye, alipofika kule, kwa sababu hakwenda na sauti ya Mungu, inawezekana Lutu alisema ya kwamba niende na Ibrahim, labda huko anakoenda akibarikiwa na mimi nitabarikiwa. Kwa hiyo kinachompeleka Lutu si sauti ya Mungu, lakini kinachompeleka anajaribu kumendea mendea kwamba kuna uwezekano na mimi nikapata, lakini hakwenda kwa imani ya kumwamini Mungu. Na wako hao watu mpaka leo. Labda nikienda kwa Wakristo nitabarikiwa, labda nikienda chuo cha Biblia nitafanikiwa, labda nikijiunga na kanisa lile nitafanikiwa, Labda nikiombewa na yule nitafanikiwa. Kwa hiyo ni hali ya kujiuliza uliza, ni hali ya mashaka mashaka, ni hali ya kujaribu jaribu, lakini si sauti kamili ya Mungu. Ni tamaa. Na mtu mwenye tamaa utamuona kila siku ana jambo jipya kwenye maisha yake. Ana jambo jipya. Akisikia watu wanaenda hivi anaenda. Akisikia watu wanafunga, anafunga siku 3. Akiona kama haelewi anaachana na maombi. Akisikia watu wanaelekea kwenye mkutano wa Injili anajipanga kwenda. Ikifika ile siku anaona lakini ngoja nisiende, nitaenda safari nyingine. Mara anataka kumtumikia Mungu. Akianza safari ya utumishi akiendaenda anaona ngoja kwanza kuna jambo nikalishughulikie. Akienda kwenye kazi zake akifanya fanya anaona hebu ngoja kwanza nimtumikie Mungu, labda nimemkimbia Mungu. Mtu ambaye ana roho ya Lutu hatulii. Roho ya Lutu ikimuingia mtu, kila anachokiona mbele anakitamani. Lutu anaona Ibrahimu anaenda, anaenda naye. Anafika huko mbele, wafanyakazi wanagombana. Waliogombana sio Ibrahimu na Lutu. Ibrahimu anamwambia Lutu, naona wafanyakazi wanagombana na wafanyakazi wanaweza wakatugombanisha. Sasa Bwana nikupe shauri. Chagua mahali pa kwenda. Ukienda kusini, mimi nitaenda kaskazini. Ukienda mashariki, mimi nitaenda magharibi. Kama Lutu angekuwa na roho ya Mungu, angesema hivi, mimi sitakubali wafanyakazi watugombanishe. Ni afadhali niwafukuze kazi. Ni afadhali nichanganye kundi langu na la kwako. Lakini ukienda mashariki nitaenda na wewe. Ukienda magharibi nitaenda na wewe. Ukienda kaskazini nitaenda na wewe. Ninataka ile ahadi Mungu aliyokupa na mimi niifuate ahadi hiyo. Lutu angekuwa na roho ya Mungu, na Lutu angekuwa sio mtu wa tamaa, angeamua kufuatana na sauti ya Mungu ndani ya Ibrahimu. Lakini kwa kuwa Lutu alikuwa na tamaa, na Ibrahimu ni kama alimtega tu. Ibrahimu ni kama alimtega tu. Akamwambia, mimi nataka hili bonde. Biblia inasema ya kwamba bonde la Yordan lilikuwa linapendeza, lilikuwa ni nzuri kwa ajili ya malisho na lilikuwa lina maji. Ibrahimu akabadilisha mpango. Inawezekana wakati wanatokea katika ile nchi ya baba yao, alimuuliza Ibrahimu, tunaenda wapi? Ibrahimu akasema kwamba iko sauti ya Mungu imeniita inipeleke katika nchi hii, lakini akamfuata kwa sababu ile sauti. Lakini mbele ameingiwa na tamaa ya mifugo yake, analiona bonde, anabadilisha mawazo, anabadilisha plani, anabadilisha maono. Badala ya kutulia kwenye sauti ya Mungu, anaamua kulifuata bonde lililoonekana zuri. Roho za Lutu zipo hata kanisani, za watu wenye tamaa. Tunajifunza habari ya Lutu angekuwa na moyo kama wa Ruth. Tunamuona pia Naomi alisimama kama Ibrahimu kwa mabinti zake Ruth pamoja na yule ndugu yake. Anawaambia, sasa wanangu, waume zenu wamekufa na wakwangu wamekufa. Sasa wanangu, nendeni kule mnakotaka kwenda, lakini mimi imenipasa nirudi katika nchi ya baba yangu. Wakasikiliza wale mabinti wawili, Ruth na mwenzake. Yule mwenzake akakubali, kasema kama unaenda sawa, na mimi nitajitafutia pa kwenda. Lakini Ruth akasema, mimi sitakubali, kule utakakoenda mimi nitaenda. Mungu wako atakuwa Mungu wangu, madhabahu yako itakuwa madhabahu yangu, kila unachokifanya kitakuwa cha kwangu. Ruth akamfuata Naomi, wakaenda katika nchi na akapata mfalme, akawa malikia, na Mungu akambariki kwa sababu alifuata sauti ya Mungu, kwa sababu alimfuata mtumishi wa Mungu. Sasa Lutu anapata bahati ya kutembea na mtumishi wa Mungu. Anaambiwa chagua, anaingia upepo.
Anaamua kuchagua bonde linalopendeza. Lakini hii yote ni tamaa tu. Na tamaa, nisikilize, tamaa ya Lutu ilimfikisha wapi? Alimwacha Ibrahim kwenye jangwa, lakini Ibrahim ana sauti ya Mungu. Akaenda kwenye bonde linalopendeza, lakini halina sauti ya Mungu. Nini kilichotokea? Kilichotokea, aliingia kwenye ile bonde, mwisho wake akaangukia kwenye mji wa Sodoma na Gomora. Na ameangukia kwenye mji wa Sodoma na Gomora, ikafika wakati akavamiwa, akaibiwa kila kitu. Bado kwa moyo wa Ibrahim, kwa sababu ana Mungu na anajua huyu ni mtoto wa ndugu yake, akaenda akampigania, akamrejesha. Lakini bado kwa sababu hakutembea na sauti ya Mungu, bado tena Gomora na Sodoma inakuja inaharibiwa, anapoteza kila kitu, anapoteza mpaka mke, anageuka kuwa jiwe la chumvi, anaondoka na watu wake. Hakubahatisha chochote. Wale ng'ombe waliomtoa kwa Ibrahim waliteketea. Lile bonde zuri ambalo alilifuata kwa tamaa halikumpa faida tena, akaondoka. Aliishia kwenda kulala na watoto wake, na historia ya Lutu na watoto wake haikuisha vizuri. Lakini kwa nini? Kwa sababu ni mtu mwenye tamaa, ni mtu ambaye hakutembea na mapenzi ya Mungu, ni mtu ambaye hakutembea na kusudi la Mungu, ni mtu ambaye kila anachokiona mbele anakitaka, ni mtu ambaye anabadilika badilika. Lakini Ibrahim aliyekaa kwenye sauti ya Mungu, pamoja na kwamba alibaki jangwani, lakini bado Mungu alimbariki Ibrahim. Mungu alimbariki Ibrahim. Mungu amelibariki jina la Ibrahimu, ni baba wa imani mpaka leo. Mungu alibariki uzao wa Ibrahimu, ndani yake likatoka taifa la Israeli. Mungu alibariki mifugo ya Ibrahimu ambayo iko jangwani, lakini akawa tajiri mkubwa katika zama zile, akawa ananunua nchi, anawapindua wafalme Ibrahimu, pamoja na kwamba yuko jangwani. Nataka nikwambie hivi, ukitembea na sauti ya Mungu, hata kama uko jangwani, bado Mungu anakutajirisha. Ukitembea na sauti ya Mungu, hata kama mke wako ni tasa, lakini ndani ya utasa wake Mungu anaweza akazaa taifa. Ukitembea na Mungu, hata kama umezungukwa na maadui, bado Mungu atakupa ushindi katikati ya maadui. Lakini kukubali kutembea na kusudi la Mungu. Mtu ambaye habadiliki badiliki, mtu ambaye habadiliki badiliki, jamani, amina. Mtu ambaye hayumbi yumbi. Mungu anataka watu wenye ujasiri. Mungu anataka watu ambao wana imani kwa Mungu. Hatutaki imani zinazoendeshwa na mazingira. Imani ambayo ukiwa una afya uko hivi, ukiwa unaumwa lugha imebadilika. Wewe utashindwa kulibeba kusudi la Mungu. Mtu ambaye akiwa ana njaa anaongea lugha nyingine, akiwa ameshiba anaongea lugha nyingine. Wewe Mungu hawezi kukuamini katika mambo makubwa. Huwezi kuwa mtu ambaye ukiwa una kazi unaongea hivi, ukiwa una kazi lugha yako imebadilika. Hawezi. Wezi kuaminiwa kwenye safari kubwa na Mungu. Mtu ambaye ni kigeugeu, kwamba ndoa yake ikiwa ina amani anaongea ushindi, anaongea mambo makuu, anaongea mambo ya kwenda mbele. Ndoa yake ikipata vita tayari anapinduka, anabadilika. Wewe una roho ya Lutu. Roho ya Lutu ya kubadilika badilika kulingana na mazingira. Roho ya Lutu mwisho wake ni kuangamia, ni kupoteza kila kitu. Lakini Mungu atujalie Tuwe na roho kama ya Ibrahimu. Ibrahimu ambaye anaambiwa nenda, anakubali, anaenda. Ibrahimu anaambiwa kaa hapa jangwani, anakubali, anakaa jangwani. Ibrahimu ambaye mke wake ni tasa, amekaa miaka mingi, lakini Ibrahimu utasa wa mke wake haukumbadilisha Ibrahimu. Utasa wa mke wake, tena Mungu alimwahidi kwamba pamoja na utasa wa mke wako nitakupa mtoto. Na Ibrahimu akasubiri, akasubiri, akasubiri mpaka amefika miaka 100, bado hajabadilika. Imani yake kwa Mungu haijabadilika, kwamba mtoto aje, mtoto awahi, mtoto achelewe, mtoto asije, imani yangu kwa Mungu inabaki pale pale. Na Mungu alipoiona hiyo imani akambariki. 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 Mungu anatafuta moyo wa mtu mwenye imani. Mungu anatafuta moyo wa mtu ambaye habadiliki badiliki. Mungu anatafuta moyo wa mtu ambaye anaongea imani nyakati zote. Kuna wakati wa kujaribiwa. Kuna wakati wa kujaribiwa. Na kuna wakati Mungu analiacha jaribu ili aone uaminifu wako. Na atukuzwe Mungu kwa sababu anasema hamwachi mtu ajaribiwe zaidi ya imani yake. Na atukuzwe Mungu kwa sababu anasema hata katika kila jaribu Mungu ameandaa mlango wa kutokea. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu analiruhusu jaribu aone tu moyo wako unamwamini Mungu. Unaweza kuimba nyimbo za sifa wakati ukiwa mdhaifu. Unaweza kuimba nyimbo za sifa wakati umegeukwa na kukataliwa na watu wote, bado una moyo wa sifa. Na Mungu akiiona hiyo tabia atakubariki tu. Mungu anaangalia, je, unaweza ukamtumikia Mungu hata wakati ambao ni mgumu zaidi katika maisha yako? Uaminifu wa mtu unapimwa kipindi cha majaribu, kwamba umeokoka kweli, unaifuata sauti ya Mungu kweli. Haleluya, asante. Haleluya. Wewe nikwambie, mtu mwaminifu wa pesa, uaminifu wake umepimwa katika mazingira gani? Ya kuachiwa pesa. Jamani, amen. Huwezi kumjua mtu ni mwaminifu wa pesa kama hajapewa pesa. Huwezi mtu akaaminiwa kwamba ni mwaminifu kama hajaachwa eneo lenye mazingira ya hela. Kwa hiyo mazingira ya kuachiwa pesa ukaweza kuyamudu na pesa ikawa salama na chenchi ikawa salama, ndio mtu anahitimu cheo cha kuitwa huyu ni mwaminifu kwenye masuala ya pesa. Kwa hiyo uaminifu wa pesa kumbe ni kuwekwa kwenye mazingira ya nini? Ya hatari. Kwa hiyo uaminifu kwenye sauti ya Mungu, uaminifu kwenye kumwamini Mungu, wakati mwingine unapimwa kipindi cha majaribu, kipindi cha mazingira mabovu, mazingira mabaya, ndipo kipindi ambacho kinajulikana kweli unaenda na sauti ya Mungu. Sasa kwa bahati mbaya, wale ambao hawaendi na sauti ya Mungu, wanaobadilika badilika, hawafanikishi jambo lolote katika maisha yao. Mtu akubadilika badilika hafanikishi jambo lolote, hafanikishi jambo lolote. Mimi nimewaona watu wa kubadilika badilika. Anaweza akasimama hapa madhabahuni akawasha moto, akahubiri, akaombea watu, miujiza ikatokea, watu wote mkasema hapa kuna mtumishi, hapa kuna kitu. Lakini hawaivishi jambo, maana kesho akikutana kitu kidogo tu amebadilika.
Mtu huyu anaweza akaanza kazi nzuri, ajira nzuri, akaanza kupata pesa, mipango ikaanza kuonekana. Lakini kama ni mtu wa tamaa wa kubadilika badilika, baada ya muda unasikia ile kazi hana tena. Alikuwepo mtu ambaye Mungu alimpa fursa kubwa kuliko watu wote, anaitwa Suleiman. Mungu alimbariki Suleiman kuliko wafalme wote. Kampa hekima, kampa uwezo, kampa utajiri, kampa kuaminika, kampa uwezo wa kuhukumu watu. Mataifa ya dunia yakatetemeka. Yeye ni tajiri, lakini wafalme wengine wanamfuata kwa utajiri wao. Hawaji kumuomba pesa, wanaleta na walivyo navyo, wanamkabidhi yeye. Malkia wa Sheba wa Ethiopia anasikia utajiri wa Suleiman Mashariki ya Kati, haendi kuomba, na yeye anachukua dhahabu zake, anachukua ngamia, anachukua mafuta, anachukua kondoo, na yeye anampelekea huyo mtu aliyetajirika. Sulemani alitajirika kweli kweli, kila mtu anataka kumpa vitu vyake, lakini alichezea nafasi ile. Na mwisho alipohangaika, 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 alipofika mwisho, Sulemani anasemaje? Anasema ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. Aliacha sauti ya Mungu Sulemani. Akafika mahali akaanza kukimbia kwa sauti yake mwenyewe. Na wakati mwingine akakubali kuyumbishwa na kila sauti katika maisha yake. Sulemani kwa habari ya utajiri akaanza kutumia akili zake. Sulemani kwa habari ya kuliongoza taifa la Mungu akaanza kutumia akili yake. Sulemani kwa habari ya familia zake akaanza kutumia akili zake. Sulemani kwa habari ya kudili na majirani waliomzunguka, yale mataifa, Mungu alishampa maelekezo namna ya kuishi nao. Kafika mahali akaanza kutumia akili zake. Nini kilichotokea? Akakimbiza tamaa zake. Kwa habari ya mali akakimbiza, akakimbiza, akaanza kuhangaikia tamaa zake. Ni kweli mali akapata. Kwa habari ya familia kaanza kukimbia kwa tamaa yake. Ni kweli akapata wanawake wengi wazuri, wa mabinti wa wafalme akawapata, akafanikiwa. Kwa habari ya utajiri akafanya kwa tamaa yake, akafanikiwa. Kwa habari ya kuliongoza lile taifa kwa akili zake akafanikiwa. Lakini kumbe alishaachana na sauti ya Mungu. Na alipofika mwisho ndipo anagundua ya kwamba ameshaachana na sauti ya Mungu siku nyingi. Zile mali tena zikawa hazina maana, wale wake tena wakawa hawana maana, ule ufalme wake tena ukawa hauna maana. Anafika mahali anajuta, anasema ni upepo, ni kujilisha upepo. Laiti kama angekaa katika njia ya Mungu, Mungu akambariki. Sulemani anafika mahali anasema, mtu akiishi miaka mingi na akazaa watoto wengi na akapata kila anachokitaka, lakini moyo wake usishibe matunda mema, ambayo hayo ni matunda ya Mungu, ni matunda ya Roho Mtakatifu katika nyakati zetu. Anasema huyo mtu ni afadhali mimba iliyoharibika kuliko mtu huyo. Ni afadhali. Yani Sulemani anafika mahali anajuta. Sulemani tajiri kuliko wote duniani, anajuta. Anajuta. Sulemani mume wa wanawake 700,000 na masuria 300, unajuta. Kwa nini anajuta? Amepata kila kitu, lakini nje ya kusudi la Mungu. Ndio maana lazima turudi kwa Ibrahim ambaye alikaa katika njia ya Mungu. Hakuna jambo lililombadilisha Ibrahim. Hakuna jaribu lililombadilisha Ibrahim. Usiwe na moyo wa kubadilika badilika. Usiwe na moyo wa kubadilika badilika. Mungu anaongea na kanisa leo. Usiwe na moyo wa kubadilika badilika. Namna ulivyoanza na Mungu, nenda hivyo paka umalize na Mungu.
Namna ulivyoanza na Mungu, isikilize ile sauti Mungu alisema na wewe. Itii ile sauti Mungu alisema na wewe. Iishi ile sauti, liishi neno la Mungu siku zote za maisha yako. Majaribu siku zote nia yake yanakuja ya kutoe katika njia. Na lingine, na tunaposema majaribu, usichukulie majaribu kama jambo baya tu. Jamani, amen. Majaribu ni mabaya, lakini wakati mwingine yanakuja katika sura ya jambo zuri. Watafikiri majaribu ni magonjwa. Watafikiri majaribu ni kufukuzwa kazi. Watafikiri majaribu ni kukataliwa. Lakini kuna majaribu mengine. Jaribu la Lutu kuonyeshwa bonde la Yordan, na ni zuri, lina malisho, lina maji, na yeye ni mfugaji. Ile kwake ilikuwa ni kama baraka katika macho ya damu na nyama, lakini lilikuwa ni jaribu kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ilikuwa linamtoa Lutu kwenye mapenzi ya Mungu. Lutu anaacha kuambatana na Ibrahimu baba yake wa imani, anaamua kwenda huko ambako anaenda kuishia kwenye mikono ya watu wa Sodoma na Gomora. Jaribu wakati mwingine inakuja kwa sura nzuri sana. Yesu anaonyeshwa mali, anaambiwa angalia fahari yote hii ya dunia nitakupa. Ukiangalia fahari ya dunia ni kama sio jaribu. Watu wengi wanatafsiri jaribu kama umaskini, lakini kuna wakati mwingine jaribu haliji kwa sura ya umaskini. Jaribu linakuja kwa sura ya utajiri. Anaionyesha fahari yote hii, angalia hii fahari yote nitakupa. Lakini Yesu anajua hivi sivipati kwa sababu ya kukaa kwenye kusudi la Mungu, na vipata kwa kumsujudia shetani. Anakataa, hazioni kama baraka, anaziona ni laana. Mpaka ile saa ilipofika ambayo Mungu anamwambia nimekukirimia katika jina lako juu ya majina yote, na nimekupa una mamlaka juu ya vitu vyote vya duniani na vyote vya mbinguni. Yesu alifika mahali akavipewa na baba yake, lakini shetani alitaka kuvimpa na amtoe katika njia. Kaa kwenye njia ya Mungu mpendwa. Usikubali utasa ukakutoa katika njia. Usikubali kukosa mtoto kama Ibrahim na Sara. Usikubali hata kama umewekwa jangwani hakuna maji. Usikubali kumwacha Mungu. Usikubali kumwacha Mungu. Usikubali kumwacha Mungu. Siwe mtu wa kubadilika badilika, usibadilike. Usikubadilike hata mawimbi yatakapokuja, usibadilike. Hata shida itakapokuja usibadilike. Yesu amesema mnayo dhiki katika dunia, lakini jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Hakuna jaribu tunalolipitia ambalo Yesu hajalipitia, halipo. Jaribu gani ambalo sisi tunaweza kulipitia Yesu hajalipitia? Jaribu gani? Njaa. Yesu aliona njaa. Kukataliwa. Yesu alikataliwa kweli kweli. Yesu alikataliwa. Yesu alikuwa tu si kukataliwa, anatafutwa auawe. Sheria inapita kuua vitoto vyote. Lakini anatafutwa nani? Tafutwa Yesu. Habari ya kusalitiwa, Yesu anasalitiwa na mtu wa karibu sana aliyempenda, anaishi naye kila siku. Yesu, habari ya kuzushiwa, Yesu amezushiwa kuliko mtu mwingine. Paka anaambiwa unafanya uwezo, unafanya uwezo, unafanya miujiza kwa uwezo wa shetani Beelzebubu. Yesu ameyapitia, lakini anasema jamani, jitieni moyo, kama mimi nimeshinda na wewe utashinda tu.
Usibadilike. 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 Usibadilike mpendo, usibadilike. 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 Hayo yote hayana budi kuja, lakini katika hayo yote usibadilike. Usibadilike kwa Mungu. Usibadilike. Hakuna mahali tutaenda. Nakumbuka siku moja mtumishi mmoja akasema, jaribu hili limekuwa zito, limekuwa hivi na hivi. Yaani hata Mungu mwenyewe anaona limekuwa zito, limenizidi. Mungu haoni hivyo. Mungu anasema hivi, sijamwachia mtu jaribu linalozidi imani yake. Mungu alikuwa anakuona una uwezo wa kushinda. Jitie moyo. Amka. Usibadilike. Kaa kwenye ile njia ya Mungu tu. Mazingira yoyote yasikubadilishe. Ili wewe uonekane umekomaa, uonekane umekua mbele za Mungu, una uwezo wa kustahimili mazingira yoyote ukabaki na ile sauti ya Mungu. Jamani, amen. Ili uonekane umekomaa, sio jinsi unavyohubiri, sio jinsi unavyoimba, sio jinsi unavyoshuhudia watu, lakini ili uonekane umekomaa ni mtu mwenye lugha moja katika majira yote. Lazima tuwe kama Ibrahimu, ana lugha moja tu ya kumwamini Mungu. Iwe ni jangwani, atamwamini Mungu. Iwe ni mke tasa, atamwamini Mungu. Iwe anazunguka na njaa, atamwamini Mungu. Kuna kipindi Ibrahimu anamchukua mke wake, wanaenda Misri, njaa ni kali. Katika hayo yote bado anaisikiliza sauti ya Mungu. Wanarudi, anasikiliza sauti ya Mungu. Wanavamiwa na maadui, hakulalamika kwamba mbona Mungu umenileta huku, mbona Mungu nayapitia haya, mbona Mungu ulisema. Hakulalamika Ibrahim, alikaa kwenye sauti ya Mungu katika mazingira yoyote. Hiyo ndiyo neema ambayo tunayo watu tuliookoka. Baki kwenye mazingira hayo siku zote katika jina la Yesu. Na ukiwa mwaminifu, Mungu naye ni mwaminifu, hata kuacha wala hata kupungukia katika jina la Yesu.